Rabbi. Tofautisha, Mtume amwambia Sayyidina Abubakar, inna Allaha ma'ana, Mungu yuko pamoja na sisi, bimaana mimi na wewe na kila aliyeniamini mimi. Nabii Allah Musa kwa kujua matatizo ya Mayahudi anambia msibabaike, inna ma'iya rabbi, mimi nina Mola wangu. Hii ya kwanza. Kisha Bwana Mtume Muhammad baada ya kumwambia Sayyidina Abubakar inna Allaha ma'ana, alinyamaza kimya, ikawa asubiri kwamba Mungu yuko pamoja na mimi, njia zake atazifungua hapa mbele, sitakufungisha kwa jambo fulani kwamba Mungu yuko pamoja na sisi atatunusuru na hawa. Nataka Mungu yuko pamoja na sisi atatutoa katika mtihani hunu, atatufikisha salama kule tunakokwenda. Haya malengo tulionao ya da'wa yatatimia, Uislamu utaenea, mambo dhiki za maisha yataondoka. Inna Allaha ma'ana. Lakini Nabii Allah Musa alifungamanisha inna ma'iya rabbi sayahdin, mimi nina Mola ataniongoza. Mungu akamfungamanisha maia ile alionayo aliyoitaka ya kuongozwa watu wake namna ya kuvuka katika ile bahari. Ndipo pale ikaja amri, idrib bi'asaka al-bahra fanfalaqa fakana kullu firqin kat-tawd al-azim, wakapita Banu Israil, Firaun akaangamizwa. Lakini baada ya kuvuka bahari tayari wamuona Musa Samiri awatengezea, ittakhadha lahum ijlan jasadan lahu khuwa faqala hadha ilahukum wa ilahu Musa fanasi, wakasahau ile kuokolewa, kwa sababu maia ni ya hidayah, kuongozwa, kuwa pamoja na Mungu katika kuongozwa namna ya kuokoka na Firaun. Lakini Sayyidina Rasulullah atufundisha wakati utakapokuwa wajua kwamba inna Allaha ma'ana, Mungu yuko pamoja na sisi katika shida zote zilizoko mbele atatutulia, katika dhiki tulizo nazo atatuondoshea, tunaoyataka yatakuwa. Ndio baada ya mwaka hono wa kwanza mpaka kufika wa leo mwaka wa 1447 ni natija result ambazo kwamba zapatikana ya la tahzan inna Allaha ma'ana. Katika natija result ambazo kwamba zapatikana na bado zaendelea kufanya kazi ni wakati Mtume alipomwambia la tahzan, usihuzunike, si hawa maadui wako hapa, wako nje, mbona mmoja wao achungulia atatuona na wakituona watatumaliza. La tahzan inna Allaha ma'ana. Natija iko wapi? Fa anzala Allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bijunudin lam tarawha wa ja'ala kalimata alladhina kafaru sufla wa kalimatu Allahi hiya al-ulya wallahu azizun.